Kwa majina naitwa Philbert Malcolm Shema, ni mwanafunzi wa KFDC Kibaha Focal Development College. Nipo hapa nasomea fani ya umeme, kwa Kiingereza tunaita electrical installation. Mara ya kwanza wakati natarajia kuja hapa na nilivyokuwa nakisikia chuo hiki, nilikuwa nakisikia tu kwa nilivyokuwa napata habari kutoka huko mtaani, wenzangu wakiniambia kwamba ni chuo bora, kinatoa mafunzo bora na kinatoa mafunzo mazuri katika sisi ambao tunatamani kupata fani ili kujiendeleza na hata kujiendeleza kielimu hata kwa maisha kujikimu. Pia nilipofika hapa chuoni kweli niliyokuwa nimeambiwa nimeyakuta hapa. Pia nimepata elimu ya ujuzi mpaka wakati huu ninapohitimu, nikiwa ninamaliza nikiwa nimesoma miaka miwili ya umeme na naona mafanikio makubwa toka nilipoanza na mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa maana anatupigania katika kusoma, tunasoma kwa bidii. Na pia ni washauri ndugu zangu wale ambao wapo mitaani wanasoma kupitia mitaani, ningependa zaidi kuwashauri waje kwenye hiki chuo kwa maana kinatoa mafunzo bora, kinatoa fani nyingi pia, sio electrical tu, na fani mbalimbali kama ikiwemo bomba, ikiwemo urandaji na fani nyingine nyingine, upishi na hata ushonaji pia. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha ndugu zangu wakaribie, hiki chuo ni bora na kinatoa mafunzo bora katika kuendeleza jamii yetu na kuisaidia jamii yetu. Hiki pia ni chuo mmojawapo ambacho kitatuwezesha kuinua hata uchumi wetu kwa vijana na hata kwa taifa pia. Asanteni, nashukuru.
Manufaa kwenye fani yetu ya bomba ni fani ambayo tumepata manufaa makubwa sana. Mimi nikiwa kama fundi, nilikuwa fundi ambao sina knowledge ya darasani, ila nilikuwa ni fundi wa mtaani takriban miaka 10 katika plumbing. Sasa nimekuja kujiunga na hiki chuo kwa ajili ya kuimprove knowledge yangu ili niweze kuwa engineer mzuri wa plumbing. Na kama ulivyoona ndugu mtangazaji, leo tumedesign mfumo wa end washing basin, tumefunga automatic induction appliance sensor tap ambayo ile umeiona imeweza kutoa mfumo wa maji direct automatic bila kufungua tap. Kwa hiyo nilikuwa nasema hiki chuo ni kizuri, nyinyi watangazaji ni washahidi wenyewe, mmeona mandhari mazuri ya ufundishaji, watu tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo tunakaribisha vijana wengine wa jinsia tofauti waje kushirikiana na sisi katika kujiunga katika hiyo fani ya ufundi bomba, waweze kupata knowledge na baadaye wanaweza ukajiajiri binafsi au ukaajiriwa. Maana sisi tuwe kama mabalozi. Kwa mfano kama mwezi huu tarehe 8 tulipata kufanya tour study katika mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA kwenye mitambo ya Ruvu Juu. Tumejifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na ufundi bomba. Nikiwa binafsi ni kama balozi wa kulielezea hilo jambo, nimeimprove knowledge nyingine tofauti na knowledge ambayo nilikuwa nayo kipindi hicho nikiwa fundi wa mtaani. Nimeona vitu vingi, production mbalimbali tangia katika ule mfumo wa maji kuanzia initial stage katika swala la uchakataji wa maji mpaka final stage, mpaka sisi customer tunayatumia hayo maji. Kwa hiyo mtangazaji, nitoe shukrani zangu za dhati kusema tunawakaribisha sana, muendelee kuwa marafiki, mje muwe mabalozi wetu wa kutangaza chuo chetu. Chuo ni kizuri, kinapatikana mkoa wa Kibaha, Pwani. Chuo chetu kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kibaha. Asanteni sana.
Jitambulishe tena jina.
Kwa majina naitwa Amos Elias Kinunda, mwanafunzi wa plumbing and pipe fitting. Niko pembeni yangu na wenzangu watajitambulisha kwa majina yao, nao vile vile ni wanafunzi wenzangu, tuko wote katika plumbing and pipe fitting. Karibu.
Asante, asante ndugu mtazamaji.
Angalia mic, angalia nani.
Kwa majina naitwa Shabani Rashidi, nipo hapa mwaka wa kwanza nasomea fani ya bomba. Na pia hiki chuo chetu ni kizuri sana kwa sababu kinatoa Knowledge mbalimbali. Kwa mfano hata kama ukitaka labda una tenki lako unataka uliweke maji uweze kuyatumia, unaweza wa kulipa maji ukawa muda maji ya DAWASA yamekata, ukawa unatumia maji ya ambayo uliohifadhi katika tenki. Na mfumo huo leo tumeutengeneza na tukauonyesha katika maonyesho kama mlivyoona ndugu mtangazaji, tumeuonyesha kama ulivyo, tumeunganisha maji ya DAWASA na maji ya tenki na yakaweza kupelekwa moja kwa moja hadi kwenye hand washing basin kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo nawashauri na wengine waweze kuwa tayari na kuja kujiunga kichuo, kinatoa mafunzo hapo kwa hapo, practical nyingi na theory pia za kutosha. Asanteni sana.
Tambulishe tu.
Kwa majina naitwa Shafi Burani Musa, ni mwanafunzi wa chuo cha KFDC ambao nasomea katika fani ya plumbing and pipe fitting. Kama tulivyoonyesha mifumo yetu yote, ambapo kabla ya kuja hapa kuna mifumo ambayo sikuwa sijui kama kufunga sensor tap na mifumo ya kisasa kwa sasa hivi. Lakini baada ya kufika hapa tumeweza kuimprove, na pia hapa tulipofika hapa katika maonyesho yetu nahisi umeweza kuona ambapo tunafunga vifaa ambavyo vina sense tu ili kuweza kufanya ni kuondoa magonjwa, sababu kila mtu ambaye anatembea na maradhi yake mikononi. Nashukuru sana, muendelee kutuunga na pia kututembelea, msisite pia kutuwakilisha katika mataifa mbalimbali. Pia nawashauri vijana ambao wako mtaani wanaweza kaja kajiunga na chetu kuweza kupata fani mbalimbali. Kwa majina Shafi Burani Musa, karibuni sana.
Naitwa Maria Deodatus Wambura, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili na hitimu hii leo. Nimesomea upishi na ushonaji. Pia nimekuja hapa nimepata mambo mengi zaidi kwa sababu chuo chetu kipo vizuri, walimu wetu wapo vizuri zaidi. Kama kwenye upande wa ushonaji tunashona mavazi yote, hata haya majoho tumeshona sisi. Pia kwenye upande wa upishi tunapika vitu vingi sana. Kwenye masherehe tunaenda, keki zote za aina zote tunapika sisi wenyewe na tunaremba, pia tuna mapambo hapo chuoni kwetu. Kwa hiyo nyiwe mlioko huko wapi mikoani, mlioko sehemu mbalimbali nchi za nje, tunawakaribisha katika chuo chetu. Ni kizuri, kina ukarimu, walimu wetu ni wazuri zaidi. Kwa hiyo jamani, tunawakaribisha sana.
Majina yangu naitwa Luiza Wallace Maimbo, ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi KFDC mwaka wa pili. Tumefanikiwa kuhitimu leo, ninasomea fani ya bomba. Katika fani ya bomba vipo vitu vingi ambavyo tumejifunza mahali hapa, na kitu kilichonivutia zaidi kusomea fani ya bomba, kwanza ni nzuri, pili ina ajira. Kwa hiyo vipo vitu vingi, na sisi wengine tulikuja hapa tukiwa hatujui kitu kabisa, tumekuja kuanzia hapa. Kwa hiyo usiogope kujiunga na chuo, kila kitu ni rahisi, especially masuala ya gesi tunasoma ukifika level 2. Kwa hiyo changamkia fursa, karibu KFDC.
Unawaambia nini walimu wako waliokuwa wanakufundisha kwa miaka yote?
Kwanza, kitu cha kwanza ninawashukuru kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Mimi nimeanza chuo hapa, sijawahi kusoma fani ya bomba kabla ya hapa, ila kwa sasa hivi kuna kazi naweza kufanya kwa sababu wameonyesha umahiri wao na wameonyesha kila alichokuwa nacho. Pili, tunawapongeza sana kwa kazi wanaoifanya, ni kazi nzuri na imebarikiwa pia.
Kwa jina naitwa Isaya Xavier Liviga, ni mwanachuo wa KFDC. Ninasoma fani ya magari. Fani ya magari ni ufundi wa magari. Ufundi wa magari nimetokea kuupenda tangu nimemaliza form 4. Pia otherwise ufundi wa magari nimeupenda sana. Na pia kazi zipo waziwazi, zinapatikana vizuri na ufundishaji wao uko vizuri kwa hapa chuoni.
Unawaambia nini ambao sasa wako gereji lakini hawaji kujifunza hapa chuoni?
Ambao wapo gereji nawaambia kwamba waje chuo hiki cha KFDC. Hiki chuo kinafundisha vizuri sana. Na mimi nimeamini kwamba kuwa ufundishaji wa mtaani na ufundishaji wa chuoni, ufundishaji wa chuoni ni mzuri sana kuliko mtaani, kwa sababu mtaani kuna vitu huwezi ukavielewa zaidi. Ufundishaji wa chuo kuna vitu unavielewa kiundani ndani zaidi. Maana yake mtu wa mtaani leo unamuuliza jambo atakujibu kimtani mtaani, mtu wa chuo anakujibu kielimu zaidi. Kwa hiyo nawahamasisha waje wasome, hiki chuo ni kizuri sana.
Unawaambia nini walimu ambao wanakufundisha?
Walimu wangu kwanza nawashukuru, nawapongeza sana. Sasa ni Mwalimu Bakari ambaye amenipa sapoti kubwa mpaka kuwepo hapa. Pia namshukuru sana, amenifundisha vizuri na mpaka nimepata uelewa wake. Na pia walimu wengine nao nawapongeza katika fani zingine ambazo wanafundisha, nao wako vizuri. Wanafunzi wasikate tamaa, bali wajipe jitihada na nguvu na bidii kupambana ili waje hapa kufanya hiyo performance, wawaelewe walimu wao.
Kwa majina anaitwa Benson Archibald Limo, ni mwanafunzi wa KFDC Kibaha Pwani. Nasomea fani ya mifugo, daktari wa mifugo, kuanzia kutunza na kuwalinda mpaka watakapotoka katika mifumo katika mikono ya mfugaji. Nimekuja kusomea fani hii kwa sababu ina manufaa makubwa katika jamii, si tu kwamba kupata hela, pia hata kupata kujulikana na kupata masoko makubwa katika jamii. Katika fani hii ya mifugo ninayosomea imenisaidia mimi kujua jinsi gani ya kuishi na wanyama nyumbani hata na nje ya maeneo ninayoishi. Pia imetupa ajira inaweza katupa ajira katika sehemu mbalimbali kama tour guides, kuwa ma tour guide, kujua elimu zaidi ya mnyama. Ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu juu ya kujifunza fani ya mifugo, ya kutunza na wanyama pia ina manufaa mengi. Achana tu na kujulikana na mambo mengine, pia inatupa fedha kujikimu katika maisha yetu. Karibu sana KFDC. Na kwenye kingine kuhusu walimu wetu, tunafundishwa vizuri hapa KFDC. Pia wanatupa elimu nzuri ya vitendo, tunajua jinsi ya kufuga wanyama mbalimbali majumbani na wasio nyumbani. Karibu sana KFDC, KFDC nawapenda.
Kwa majina naitwa Shafibu Yani Musa, ni fundi plumbing, lakini nimeweza kushangaa kuniona tena pia katika welding. Kwa mwaka mmoja nimeweza kujifunza fani mbili, welding pamoja na plumbing. Sababu zote ni katika fani ambazo nazitaka. Huwezi sababu kuna bomba ambazo haji kuchomelea. Na imani kwamba mwakani hata ninapo graduate na graduate kwa fani mbili. Pia nimeweza kuchukua hizo kwa sababu hata mandhari yangu yaniruhusu. Pia mimi katika hiki chuo ni waziri wa elimu, kwa hiyo napasha nichukue fani nyingi kwa mfano katika wa wengine. Pia welding ina very advantage katika maisha yetu, ambapo ukiangalia kwa ustawi wa sasa hivi vyuma ndio vimetawala katika uundaji wa vitu. Vitanda vya kisasa tunatumia chuma, pia ukiangalia milango tunatumia chuma, pia hata magari haya tunayounganisha tunaunganisha kwa chuma. Kwa hiyo welding fabrication ni fani pia mojawapo ambayo ina umuhimu, ambayo inashabiana pia na plumbing, sababu kuna mifumo mingine kama gas system unaweza kutumia plastic pipe, pia tunaweza tukatumia galvanized steel ambayo ni GS pipe kwa kuweza kuunganisha, na mifumo mingi imejaa kwa hivyo, na mifumo mingi inatumia vyuma. Asanteni na wakaribisha nyote vijana muweze kujiunga na chuo chetu.
Majina naitwa Jacob Salamba, ni rais wa chuo cha Kibaha Folk Development, chuo cha maendeleo ya wananchi. Nikiwa kama rais wa chuo, ningependa kuwakaribisha watu wote ambao wanahitaji kuja kujiunga na chuo chetu kulingana na mafunzo yote yanayopatikana hapa. Kuna fani mbalimbali. Binafsi mimi nasomea masuala ya umeme, na umeme tunaosomea haijalishi kwamba ni umeme wa majumbani, tunasoma umeme wa majumbani, umeme wa viwandani, pamoja na system zote za umeme, uwe ni umeme wa sola, umeme wa nini, system zote tunazisomea. Pia tuna fani za aina tofauti tofauti. Utofauti wa chuo chetu na vyuo vingine ni kwamba chuo chetu ubora wake uko juu sana kulingana na vyuo vingine. Fani zote ambazo yani utakapomaliza chuo hapa una uhakika wa kupata ajira kwa 100% kulingana na ubora na mafunzo yote yanayotokea katika chuo chetu. Hivyo mimi ningependa kuwakaribisha wote wanafunzi wote wanaohitaji kuja kujiunga na sisi, ambapo sisi kwa sasa hivi tuko mwaka wa kwanza, ambao leo tuko kwenye hafla graduation ya wanaomaliza mwaka wa pili, ambao mwakani na sisi tutamaliza mwaka wa pili. Kwa hiyo tukifika mwakani tutakapomaliza, wale watakaohitaji kuja kujiunga tunawakaribisha sana. Kila kitu kipo, mazingira, kuna watu wa bweni, kuna watu wanaotokea nyumbani. Kwa hiyo mazingira yoyote yanaruhusu kila kitu, michezo, mafunzo, kila aina ya fani yoyote inapatikana katika chuo chetu. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wote kwa ajili ya kujiunga na chuo chetu cha Kibaha FD.